Naitwa Leticia Petro Ntagazwa, ni wakili lakini pia ni makamu wa rais wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika. Leo tarehe 16 ya mwezi wa 12 tulikuwa na tukio la kusainishana makubaliano lakini pia na kukabidhiana gari kati ya Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na chama chetu cha Wanasheria wa Tanganyika. Kimsingi makubaliano ambayo yamefanyika sio kwamba pengine ni serikali tu ilikaa peke yake au chama cha wanasheria walikaa peke yao. Mwezi uliopita, mwezi wa 11, timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na timu ya wataalamu kutoka Chama cha Wanasheria wa Tanganyika waliweza kukaa pale mkoani Iringa kwa muda wa wiki nzima na kuchambua maeneo ya ushirikiano kati ya chama chetu pamoja na wizara. Na katika maeneo hayo ya ushirikiano limo swala la kufundisha umma wa Watanzania kuhusiana na masuala ya sheria, kuhusiana na haki za binadamu, lakini pia kuhusiana na uwakilishi wa mawakili kwa wananchi wenye uwezo mdogo wa kuweza kuwalipa mawakili wa kujitegemea. Kwa hiyo leo tulikuwa tunasainishana makubaliano ambayo hiyo makubaliano yanaenda kwa muda wa miaka 3, na kama hayo makubaliano yataenda vyema basi tutaweza pia kuweza kusainishiana tena baada ya muda wa miaka 3. Yaani niseme kwamba Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kama nilivyosema, kwanza sio chama cha siasa ambacho kinapambana kutafuta dola ili kiweze kuongoza nchi. Ni chama cha kitaaluma, chama ambacho ukiangalia kwa mujibu wa sheria ya Bunge ambayo ndio inaanzisha chama cha wanasheria, kimepewa majukumu ya serikali kuyafanya. Na jukumu mojawapo la serikali kufanya ni pamoja na kutetea na kulinda wananchi wa Tanzania katika masuala yoyote yanayohusiana na sheria. Lakini jukumu lingine ni la kuishauri serikali, jukumu lingine kushauri mahakama, jukumu lingine kushauri bunge. Sasa unaweza ukaona chama chetu sisi huwezi ukasema hata kinafanya majukumu mfano kama ya refaria kati ya Simba na Yanga. Chama chetu kimepewa majukumu mazito sana na kinapaswa kusimamia maslahi ya makundi matano. Na kundi la kwanza ni wanachama wetu wa Chama cha Wanasheria wa TLS ambao tunatakiwa kuhakikisha kwamba maslahi yao yanazingatiwa. Lakini kundi la pili ni kundi la serikali, tuishauri kikamilifu ili Watanzania waweze kufurahia maisha, waweze kuwa na amani na vitu vya namna hiyo. Lakini kundi lingine ni mahakama, kwamba tuishauri mahakama kuhakikisha kwamba zile hukumu ile inavyokuwa inatenda haki basi itende haki kikamilifu kwa ajili ya umma wa Watanzania. Lakini wakati huo huo pia tunalo jukumu la kushauri bunge kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa ziwe zinazingatia maslahi ya umma wa Watanzania. Lakini lingine sasa, umma wa Watanzania, na ndani ya umma unapoongelea umma, humo vimo vyama vya siasa, humo yamo madhehebu, humo yapo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, humo yupo mwananchi wa kawaida kabisa ambao sisi kama Chama cha Wanasheria wa Tanganyika tumepewa jukumu la kuwatetea na kuwalinda. Kwa hiyo pale ambapo haki zao zinapokonywa, pale ambapo utawala wa kisheria haufuatwi, pale ambapo usawa wa kijinsia, mmekuwa mkiona kuna matukio makubwa sana siku hizi, akina mama wengine mara sijui amenyofolewa utumbo, amefariki, vitu vya kusikitisha sana, wengine amebakwa mpaka kufariki. Chama chetu kiwe pale kwa ajili ya kuikumbusha serikali kwamba wajibu wenu ni ustawi wa wananchi, kama ambavyo katiba yetu inasema kwamba lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, kama chama cha wanasheria hatuwezi tukafanya majukumu hayo yote bila kushirikiana na serikali, lakini hatuwezi tukafanya majukumu hayo yote bila kuwa na vitendea kazi. Kwa hiyo kitendea kazi mojawapo cha kuhakikisha kwamba tunahudumia umma wa Watanzania hasa kwenye swala la msaada wa kisheria ndo gari hili ambalo mmeliona, na niseme kwamba huu ni mwendelezo wa yale mazungumzo ambayo yalifanyika Ikulu mwaka jana kati ya chama cha wanasheria pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa najua kabisa wengine na tunatarajia kutakuwa na upinzani mkubwa sana kutoka kwa wanachama wetu, kutoka kwa umma wa Watanzania kwamba pengine tumenunuliwa. Sisi hatujanunuliwa na hatujahongwa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria jukumu la kutoa msaada wa kisheria ni la serikali.
Mmeongwa.
Lakini serikali haiwezi ikatoa peke yake msaada wa kisheria kwa sababu kwanza ina mawakili wachache, lakini pia ina mgongano wa maslahi. Kuna wakati serikali yenyewe imeshtakiwa.
Kuna wakati taasisi za serikali zimeshtakiwa. Kwa hiyo hamna namna ambavyo mawakili wa serikali wanaweza wakahusika kwenye kesi ambayo serikali yenyewe imeshutumiwa. Kwa hiyo lazima kwenye mnyororo wa upatikanaji wa haki katika nchi hii, huwezi ukasema haki imepatikana kama chama cha wanasheria wa Tanganyika hakijahusishwa. Kwa hiyo mashirikiano haya tunayoyafanya hayana cha kuhongwa, ni mashirikiano yenye tija kwa ajili ya umma wa Watanzania. Na kimsingi wengine wanasema kwa nini TLS tusipewe fedha? Mfano, kwa sababu kama vyama vya siasa vinapewa ruzuku na havijapewa jukumu la kusaidia au jukumu la kiumma kusaidia Watanzania, kwa nini TLS siweze kupewa na kusaidiwa kuhakikisha kwamba inawafikia wananchi wasio na uwezo wa kuweza kuwalipa mawakili ili haki zao za msingi ziweze kupatikana?
Na kile ambacho waziri amekizungumza hapo kwamba kuna wakati huwa mnakuwa na miemko na mnatoa kauli ambazo zinaweza kuleta taharuki kwa wananchi. Hilo hebu ulizungumze kwa uchache hapa ili Watanzania.
Ninashukuru sana. Kwanza niseme kwamba ni lazima tutambue kwamba kila kiongozi ana malezi na makuzi yake, na kila mtu inategemeana na namna alivyolelewa, lakini pia kila mtu inategemeana na uelewa wa jambo hilo ambalo analifikiria kwamba ni la muhemko. Kimsingi katika uongozi wetu kuna wengine ndani yetu ni wanaharakati, lakini kuna wengine pia sio wanaharakati. Kwa hiyo ni lazima utegemee kwamba kuna wakati kunaweza kiongozi wa awamu fulani akawa na mihemko, lakini mihemko ile haiondoi sifa na wajibu wa chama cha wanasheria wa Tanganyika cha kuhudumia umma wa Watanzania. Kwa hiyo tuseme tu kwamba serikali inapaswa pia kutuelewa kwamba tunapokuwa wakati mwingine tunafanya hayo, hatufanyi kwa nia ovu, tunafanya kwa nia ya kuwakumbusha ili kuhakikisha kwamba umma wa Watanzania wanafurahia maisha. Kwa sababu kikubwa tunachotaka kuona haki za binadamu zinaheshimiwa, utawala wa sheria unalindwa, demokrasia na kadhalika navyo vinazingatiwa.
Sawa. Labda nataka niongeze kwa kidogo. Kwa hiyo baadaye uko tayari kwa wanaharakati kuanza kuwatuhumu kwamba mmeongwa gari, hamtokuja kufanya kazi zao kwa umakini zaidi, maana tunaamini baadaye hali itachafuka.
Hapana, naomba niseme kwamba sisi tutajitahidi kuendelea kufanya kazi na serikali pale inapokosea, iwe ni bunge, iwe ni mahakama, wananchi, vyama vya siasa wanapokosea tutasema, na wakati mwingine basi tutashauri chini chini, lakini wakati mwingine matamko tutatoa, lakini ni matamko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya Watanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.